Asante Mungu kwa kuweza kutupa akili ya kuvumbua teknolojia mbalimbali ambazo zimekuwa zikitusaidia katika maisha yetu ya kila siku. Tangu kuboreshwa kwa kiwango cha teknolojia, hawatapenda kurudi ni katika maisha ya kupika na kuni. Wengi wao husema kuwa kupika na kuni sio salama kwa afya zao, kwani moshi huweza kuwaathiri au kuharibu mapafu ya mtu. Wakati mwingine kupika na kuni kunaudhi, maana kupika na kuni kunaweza kukufanya ukasirike, hasa wakati ukiwa na njaa. Yale mambo ya kupuliza puliza mpaka kuni zije zishike moto, sasa usiombe siku hiyo zikiwa zimenyeshewa. Sasa teknolojia imefanya maisha yawe rahisi kwetu. Haswa tunatumia gesi, tunatumia majiko ya gesi kama njia ya haraka zaidi kuweza kupika. Sasa teknolojia imefanya maisha yawe rahisi kwetu kwa kuwa tumekuwa tukitumia vitu mbalimbali, ikiwemo hili la kutumia gesi kama kitu kimojawapo cha kurahisisha mapishi au kurahisisha kupika. Sasa nataka niweze kufahamisha tu, ukiwa wewe unamiliki au unatumia mtungi wa gesi, angalia basi hivi ndivyo vitu ambavyo ni hatari unapovifanya, iwe ni kwa ujinga au kwa mazoea, vinavyoweza kusababisha moto pindi unapotumia jiko lako la gesi. La kwanza ni kuongea na simu. Hii limekuwa ni kosa la kawaida sana na linaua haraka kuliko virusi vya magonjwa. Epuka kutumia simu yako au kupokea simu wakati ukiwa unatumia mtungi wako wa gesi. Basi ikiwa ni simu ya lazima, nenda mbali na uweze kuzungumza na mtu huyo au kuweza kutumia simu yako, au kama inashindikana, simu yako inabidi uweze kuiweka mtetemeko au mtetemo ambayo tumezoea kuita vibration, au usubiri mpaka utakapomaliza kupika ndio uendelee kuzungumza na simu yako. Lakini ya pili ni kuacha gesi yako ikiwa inawaka sana. Kuna wale watu wengine tumekuwa tukitumia gesi au tukiwasha tu kama vile ilivyo majiko mengine, una uwezo wa kuwasha na ukaacha ikiwa inaendelea moto wenyewe kuwaka. Basi kwa gesi si hivyo. Ni hatari sana na ni hatari kuacha mtungi wako wa gesi au kuacha jiko lako la gesi likiwa linawaka kwa muda mrefu bila kitu chochote kuwapo jikoni, kwa maana ni hatari. Hivyo unatakiwa kuzima jiko lako la gesi pindi unapokuwa hulitumii, sio kuliwasha tu ukiwa huna matumizi nalo. Lakini ya tatu ni kutikisa mtungi wako. Sisi wa Afrika tumekuwa na mambo mengi tunayofanya ni ya ajabu sana. Kuna wakati mwingine huwa tunapenda kuangalia vitu, tunafanya kutikisa tuangalie, je, imeisha au ipo. Mara nyingi kuangalia kiwango cha gesi kilichomo ndani ya mtungi tumekuwa tunatikisa, lakini hii ni mbaya sana, kwani inaweza kulipuka wakati wa mchakato huo wa kutikisa. Badala ya kutikisa mtungi wako au jiko, chukua kitambaa chenye maji, paka katika mtungi wako, na sehemu ambayo itakuwa hakuna gesi itawahi kukauka, na wakati eneo ambalo limebaki ina unyevu, hilo ndo itakuwa inaonyesha kiwango chako cha gesi kilichopo ndani ya mtungi wako. Lakini kingine ni kuacha mafuta kupikia kwa muda mrefu katika jiko la gesi. Kuna watu wengine, mtu amekuwa ameweka mafuta katika jiko, lakini muda mwingi anakuwa na mambo yake ya kuzunguka huku na huku mpaka mwisho wa siku anakuta amesahau. Basi hili ni hatari sana, kuweka sufuria kwenye moto na kutoka jikoni kuchukua kitu kimoja au kingine. Unaweza kubebwa na kitu kingine, na kama unajuavyo moto wa gesi huwaka haraka. Lakini kingine ni kutumia dawa za kuua wadudu. Kuna dawa mbalimbali ambazo zimekuwa zikitumika kuua wadudu, hususan mbu na wadudu wengine ambao wanapatikana ndani ya nyumba. Basi ni kosa na ni makosa kupuliza dawa yoyote kama vile dawa ya kuua wadudu wakati wa kupika. Ni hatari sana, kwani inaweza kusababisha mlipuko wa moto. Epuka kuvuta sigara karibu na jiko la gesi. Basi haya ni machache ambayo nimeamua kusogezea leo kukuonyesha ni jinsi gani ambavyo unatakiwa kuweza kukaa na mtungi wa gesi. Wewe ambao unatumia gesi nyumbani, basi natakiwa uweze kuwa na usalama nayo, na usalama wa maisha yako unaanza na wewe mwenyewe. Kuwa makini, epuka hatari. Mimi ni Chris Kiondo na hii ni Thinkers TV.